Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba vita kati ya Mange Kimambi pamoja na Zari inaonekana kufikia sehemu nyingine, ambapo tunaona timu yake Zari imeweza kuzungumzia jambo fulani ambalo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba ni kugombana. Sasa basi, kutokana na ile reality show, au sio? Reality show ambayo itarushwa pale katika Netflix. Sasa ni kwamba wenyewe wameweza kuposti na tunaona hiyo show atakuwepo Diamond pamoja na Zari na watu wengine kibao. Sasa wakaandika hivi: kuzaa na Jay-Z hakukufanyi uwe Beyonce. Where are the young and beautiful ones? Haki kuzaa na Dai sio kusema atakupa akili, no, atakupa mimba, ila akili ni ujitafutie. Maana yake ni kwamba hapa sasa ni kwamba anajaribu kuwapa somo watu wengine ambao wafahamu. Unaweza kuzaa na msanii mkubwa kama Diamond au Jay-Z kutokea pale nchini Marekani ukajiona kwamba ndio umemaliza. Akaandika happy for them Princess Tiffah and Princess Milan parents, na akaandika pale Netflix, akaandika young rich and famous and Africans. Akaandika please tag your dada wa taifa, kwamba mtagini Mange Kimambi. Sasa vita imeamka upya. Mmoja akaandika kwamba la class and elegance, Mr. Zuchu must be smiling. Manake Zuchu atakuwa anachekelea. Mwingine akaandika kwamba congratulations team and more to these parents Diamond and Zari, kwamba hongereni sana kwa timu ya Diamond na Zari. Mwingine akasema kwamba T and me parents got this hashtag, hashtag superstar. Mwingine akaandika kwamba I'm happy news zilinipata nikiwa afisini, lakini aishari mpaka boss akashtuka, I'm super happy kwamba ameweza kupata taarifa hizi za hii reality show akiwa ofisini. Haya, mwingine akaandika kwamba aki mtanimaliza. Mwingine akaandika kwamba amefiwa jamani, mwacheni. Mwingine akasema kwamba amelala yo. Mange njoo huku huku uone kama baba Kenzo alikupa akili au mimba. Sasa basi ni kwamba vita bwana imeonekana kuamka upya bwana, au sio? Kwamba pengine inawezekana akili pengine ya Mange pengine kuona Diamond pengine kuwa na Zari pengine Zari labda pengine labda anafaidika, lakini sasa unaambiwa kwamba timu Zari wanajaribu kumsema Mange kistaili kwamba asije akajiona pengine kuzaa labda na mzungu au vitu kama hivyo, pengine kutamfanya aweze kuonekana superstar, bali anapotea. Bali anapotea. Kwa hiyo inabidi kwa namna moja ama nyingine ajitafutie akili mwenyewe. Tunaona hii show bwana inawahusu bwana wawili, Diamond pamoja na Zari, na show hii itakuwa inazungumzia maisha halisi, skendo mbalimbali ambazo zinawahusu moja kwa moja, lakini pia maisha yao ya kimahusiano yalikuwa vipi, ndio kitu ambacho Netflix wameweza kukifanya. Kwa hiyo this year Machi 18, Machi 18, tutaona kitu kikubwa. Pia wakaposti kingine wakaandika kwamba Warrior Fire, mtajua hamjui, please people save the date March 18th, it's gonna be lit, get your popcorn ready, hashtag Zari on Netflix, hashtag young famous and African. Please hackers wameanza tena, mkiona humu kimya njooni. Akaweka hiyo hizo hapo hizo peji. Sasa mmoja kaandika kwamba thank you Zari for introducing Diamond to this class of people. Kwamba hongera Zari kuweza kumintroduce Zari, kumintroduce Diamond kwa watu ambao wako class. Mwingine anasema kwamba litawachoma sana na bado hii ni trailer, bado movie, watayarisha minyoo yote tumboni. Zari na Dai kiboko ya mahaters wote. These two people wanaweza kuumiza watu vichwa, wao ni moto. Yani ni moto kabisa kwamba hawa wawili bwana wakiwa wawili pamoja, Diamond pamoja na Zari wakiwa pamoja, watu wanaumia vichwa. Mwingine anasema the real meaning of mommy and daddy. Mwingine katika kwamba popote tupo. Mwingine katika kwamba Woyo Fire watanyooka, Netflix si Bongo Movie TZ wala Afro Cinema Kenya.
Sio? Haya, kwa hiyo naona kabisa watu wanarusha vijembe na kusema kwamba usifananishe Netflix na Bongo Movie hata siku moja. Utakuwa unafananisha usingizi na kifo, au sio? Na hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa hapo na team Zari. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba hii show itaonekana pale Netflix. Kwa hiyo unaambiwa sasa hivi ujiandae wewe pamoja na popcorn kwa ajili ya show hiyo ambayo itakuja kutokea hapo Machi 18, na siku hiyo ya Machi 18 itakuwa ni siku muhimu sana. Wengi wataanza kuona kupitia Netflix. Kwa hiyo itakuwa ni show. Sasa hii inaonekana kumponda Mange Kimambi kwamba pengine alikuwa anajiuliza pengine labda Zari kuwa na Diamond pengine hakuna faida, na kusema kwamba Zari anamng'ang'ania Simba, yani anamng'ang'ania, anampenda sana, anachanganyikiwa, anapagawa. Ni kitu ambacho timu Zari wamekikataa na kusema kwamba hii show imeandaliwa na Zari. Manake Diamond ametafutiwa watu ambao ni class, ni class kabisa. Manake hii itakuwa ni show murua mwaka huu, itakuwa ni moto wa kuotea mbali, watu watapenda kuona vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana Netflix, basi huu ni wakati sasa, sio kwa kuhadithiwa kwamba kilitokea kitu fulani, kilitokea kitu fulani, mambo mengine yalikuwa hivi, yalikuwa hivi. Lakini pia hata mtu kama una Android, una simu janja za mkononi, basi unaweza pia ukalipia kifurushi chako tu cha Netflix na pia kuweza kujionea show nzima. Mi pia nitaweza kununua pale, kununua kifurushi changu cha Netflix, nitaangalia mambo yanavyozidi kwenda kati ya Diamond na Zari, na nitakuwa naleta update kila ninapopata nafasi, na imani kuanzia mwanzo wa show mpaka mwisho wa show, Mtoto Media tutakuwa jicho kwa jicho kukuletea taarifa ambazo zimetokea humo ndani. Kwa hiyo manake Mange Kimambi ambaye sasa hivi tunaona yuko msibani na anarejea pale nchini Marekani, manake ni kwamba kidogo peji ilikuwa kidogo ina matatizo kidogo. Kwa baada ya hapo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari wataonekana kwenye show na ni Machi 18. Kwa hiyo ni next month, ni siku za kutosha tu zimebakia na mawiki ya kutosha tu ambayo imebakia. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba kuna show kali. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.